Na nimesikia pia kapteni hana furaha. Kapteni anaona kama pale kayakanyaga. Kwa hiyo anatamani akaitafute furaha kwingine. Na of course ni maisha ya mcheza mpira. Mcheza mpira yoyote, mchezaji hata kama anacheza Manchester United apate kikosi namba 1, apate nafasi, atatamani kwenda hata Everton, mradi akapate namba, kama atakuwa na uhakika wa namba, angalau akaonyeshe. Leo namuona Ali Salim Katoro yuko Dodoma Jiji, ndio kipa chaguo namba 1, lakini Simba alikuwa kipa chaguo namba 3 mpaka namba 4 kuna wakati. Kwa hiyo hiyo ndio furaha ya mchezaji kwenda kuaminiwa na kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa hivi wamempa jina, wanamuita man of the bench. Kwa hiyo kule alikuwepo panga pangua, watakuja wageni, watalipwa mishahara, watafanya nini, lakini mwamba alikuwa anauma, anacheza kikosi cha kwanza.
Ipo na hapa na mchambuzi Hamis Makoa. Hamis kuzungumza naye kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Silver Strike, lakini mpaka hivi sasa Yanga wanakiateka Patrick Mabedi. Hamis Makoa, unadhani anaweza kuwavusha katika kinyang'anyiro hichi katika mchezo wao unaokuja dhidi ya Silver Strike ambapo Yanga walipoteza na ikapelekea Romain Folz kuondoshwa katika benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa?
Ni mapema sana kusema direct kwamba Patrick Mabedi ndo anaweza akawavusha Yanga, kwa sababu wamemtambulisha kama kocha msaidizi sio muda, na baada ya mchezo dhidi ya Silver Strikers wakamtimua Folz na baadaye akatangazwa kama caretaker na kocha mkuu wa klabu hiyo, wakati klabu inaendelea na mchakato mwingine. Of course mimi ninachoamini ni kwamba Yanga ina wachezaji wakubwa na wazuri ambao wanaweza wakaamua mchezo kwa matokeo wanayotaka wao kulingana na aina ya timu wanayocheza. Aina ya timu ya Silver Strikers sio timu ngumu sana ya kuisumbua Young Africa, isipokuwa ni moja kati ya timu bora ambayo na yenyewe inajitafuta kupitia michuano hii. Unajua michuano hii pekee ndio inaweza ikacontribute Afrika na hata duniani. Kwa hiyo ukijumlisha wachezaji walioko ndani ya kikosi cha Young Africa, utamwona kazi alionayo Mabedi ni kuwajenga kisaikolojia wachezaji, sababu mbinu zake hatuwezi kusema direct zitakwenda eti moja kwa moja kuwafanya Yanga wakashinde huu mchezo, kwa maana ya kwamba yeye ndo awe sasa kocha la boli kwa haraka namna hii. Hapana.
Kwa mantiki hiyo humuoni Mabedi akitosha ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African, hata ukiamua uongozi wa Yanga, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akisema kwamba labda waende na Patrick Mabedi Malawi huyu, humuoni akiweza kuivusha Yanga, humuoni akiweza kurejesha makali ya Dar es Salaam Young African
Mabedi kuwepo head coach pale Yanga ni mtego. Ni mambo mawili tu ambaye anaweza kumfanya aendelee kuwa kama msaidizi au abaki kama head coach. Ni baada ya matokeo ya mchezo wa Jumamosi. Yanga ikishinda siku ya Jumamosi, Mabedi atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
endapo akipata matokeo
Yanga tu ikipata matokeo na kwenda hatua inayofuata, hatua ya makundi, Mabedi atakuwa kocha mkuu wa Yanga, kwa sababu hata viongozi wa Yanga mimi naamini very smart. Sio kwamba hawana akili kiasi hicho, yani muda wote wanabadilisha makocha tu. Yanga wakipata matokeo rafiki tu, na kwa sababu ni plani ni kuqualify hatua inayofuata. Wakienda tu Mabedi anakuwa kocha mkuu. Sasa wataangalia msaidizi wake, na kwa sababu Mabedi ukimtazama ni kocha aliyojitosha, aliyekamilika na vigezo vyote vya CAF anavyo na yuko vizuri kabisa.
ana CV nzito.
Kwa hiyo anatosha kuiongoza Yanga. Kwa hiyo baada ya matokeo mazuri atatangazwa kama kocha mkuu. Lakini ikatokea yamekuwa matokeo sio rafiki, Mabedi ataletewa kocha mkuu, ataendelea kuwa kocha msaidizi.
Ukiwa kama mchambuzi umefuatilia makocha wengi, umepitia kuona makocha wengi, falsafa zao, aina ya mpira wao wanao apply ndani ya uwanja, kwenye pitch, ni aina Yanga wanahitaji mwalimu wa namna gani mbali na Patrick Mabedi? Kwa sababu wewe mwenyewe umeweka scenario mbili kwamba endapo akishinda atapewa timu, lakini akifungwa na mwenyewe hatopewa timu. Yanga wanahitaji mwalimu wa namna gani? Wamepita walimu wengi sana.
Manake hizi timu za Simba na Yanga sasa hivi zimekuwa kama ni klabu ambazo zinaajiri sana makocha. Of course makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe, lakini sio kwamba yani kwa Simba na Yanga imekuwa too much. Wanaajiri sana na wanafukuzwa haraka sana hawa walimu. Utaangalia kwa klabu kama Yanga wakati anakuja Romain Folz walimuintroduce kama ni mwalimu ambaye anatosha kabisa, wakampamba kwamba ni kocha ambalo alicheki ovyo na katuahidi atacheka mwishoni mwa msimu.
Baada ya sisi kunyanyua makwapa na kuwa mabingwa, lakini baada ya minuno yake, kocha gani ananuna sana, hata acheki na wachezaji, huwezi kuwa na mawasiliano mazuri na wachezaji kama wewe ni kisirani muda. Kwa hiyo mambo yakageuka. Aina ya kocha sahihi ambayo klabu ya Yanga wamehitaji sasa hivi ni aina ya makocha wawili tu waliopita Yanga kwa nyakati za hivi karibuni na Yanga kuwa bora. Aidha wakubali kuwa na kocha aina ya Gamondi, aidha wakubali kuwa na kocha aina ya Nabi. Hao ndio makocha wa aina mbili ambao Yanga wanapaswa kuwa nao.
Na Nabi yupo huru sasa,
Nabi yuko huru na Nabi sasa hivi of course kuna wakati kinyago ulichokichonga kinaweza kukutisha mwenyewe. Mafanikio ya Nasreddine Nabi yametengenezwa na Young Africa, lakini thamani ya Nabi kwa sasa hivi Yanga tena anajishauri namna ya kuweza kumfanya tena awe wa kawaida, na hawezi tena kuwa wa kawaida kwa sababu kaisha kuwa hali ule ughali Yanga wenyewe ndio wameufanya umekuwa. Mfano sasa hivi ukimwangalia Fiston Kalala Mayele, thamani yake ya sasa ni kubwa zaidi, lakini thamani hiyo kubwa Mayele imetafutwa na kutengenezwa na Yanga.
ni kubwa zaidi
Lakini sasa hivi tena hata Yanga kumpata mwenyewe Mayele, imagine tu wakati Mayele anaondoka Yanga pale alishasema anahitaji kiasi cha fedha, na wao ni kama Wachaga wa Kongo wameagizwa kutafuta fedha.
mtihani,
Ni wazi kwamba Yanga walishindwa kufikia dau la Fiston Kalala Mayele, lakini kumbuka ni kinyago ambacho wamekichonga wenyewe.
wamekichonga wenyewe
Kwa hiyo thamani ya Nabi ni kubwa na thamani ya Gamondi kwa sasa ni kubwa. Inaweza kuwa ni rahisi kumpata Gamondi Yanga kuliko kumpata Nabi, kwa sababu
kwa sababu ya ujirani mwema Singida na Yanga.
na yes, kitakachosaidia Yanga kumpata kocha aina ya Gamondi ni ule ujirani mwema na undugu waliojenga Yanga na Singida. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni ngumu Yanga kummiliki na kumpata Nabi, ila ni kazi rahisi kumpata Gamondi. Lakini na Gamondi mwenyewe angekuwa ana timu, Gamondi angekuwa tayari hayupo Yanga, pia bado Yanga ingekuwa ghali kumpata Gamondi. Kwa hiyo Yanga wanahitaji makocha wa aina mbili tu kwa sasa, kocha kaliba ya Nabi, kocha kaliba ya Gamondi.
Au Gamondi. Tumeona Yanga baada ya kutangaza viingilio rafiki na tukishuhudia baadhi ya viongozi wakiendelea kununua tiketi kwa ajili ya kufika kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhanikiza Yanga kupata matokeo katika mchezo wao dhidi ya Silver Strike katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani njia hiyo wanayoitumia kuweka viingilio vya chini, lakini pia baadhi ya mabwanyenye wa Yanga na viongozi mbalimbali kununua tiketi ili wananchi wajae, itawasaidia kuvuka katika kizingiti cha Silver Strike?
Na nikwambie tu kwamba haya ni maisha ambayo Yanga wameyatengeneza wenyewe mbele ya mashabiki wao. Leo hii shabiki wa Simba Sports Club akitangaziwa kuingia bure anashangaa. Yaani kwa nini viongozi mmefanya bure, mnatuonaje? Yaani mashabiki wanaweza wakajiuliza hivi, mashabiki wa Simba, sababu hawajazoea maisha ya kuingia bure. Lakini mashabiki wa Yanga kutokana na uzito wa kwenda kuisapoti timu yao, imefika kipindi sasa mpaka viongozi wanakuwa wanatamani mashabiki waingie bure ili kwenda kuisapoti timu yao. Ndio kidogo watawashawishi na supu na chapati, watawashushia viingilio, watafanya vyovyote vile. Sasa hivi Yanga wameweka viingilio, cha chini kabisa ni shilingi 5,000 na cha juu kabisa ni shilingi 30,000 ambaye ni VIPA. Lakini mpaka sasa hivi sijaona ile sold out, na kuna aina ya zile tiketi waga hazichukui muda kuisha, mfano vile VIPA, VIPB.
Lakini Makoa leo ni Jumanne, mechi ni Jumamosi,
Ndio maana nakwambia kuna aina ya zile tiketi VIPA, VIPB. Pale waga wana kama VIP ni simu tu. Pale huwa zinaitika simu tu. Lakini sijaona hata zile VIPA, na of course bado mapema, siwezi kuongea mambo mengi na hata watu wasikilizaji wasinifikirie tofauti. Lakini kuna namna ukiwaweka kwenye mizania Yanga na Simba, sasa hivi ungeshaona kwa Simba aidha VIPA tayari ishaisha, sijui VIPB aidha na vitu, lakini kwa Yanga kidogo kumekuwa kuna uzito. Na ndio maana zipo taarifa za chini zinaeleza kwamba wazee wa Yanga wameshauri management wafanye hii mechi kiingilio bure ili iwe free, ili mashabiki waingie uwanjani kwenda kuchagiza, kuhanikiza vizuri, sababu ni hatua muhimu na ni matokeo muhimu.
yani iwe free
Imagine kwenye raha tu Yanga na ubora wake, mashabiki hawaendi uwanjani.
kwenye tabu
Kwenye tabu na mtu yuko nyuma kwa goli moja, shabiki gani anakwenda? Of course hatusemi hawatokwenda na tunataka waende, lakini Yanga ni wazito, lazima tuongee ukweli, Yanga ni wazito.
kweli.
Kwa hiyo ndio maana kuna wakati wanawawazisha hata wanawapa watu management mawazo, hapa inabidi tuingie sokoni tununue ngano, tununue nyanya, tutengeneze supu.
watu wale kidogo wapate nguvu, yani wanaanza kuwazwa sana management, hawa watakuja kweli? Lakini ni aina ya maisha ambayo viongozi wa Yanga wenyewe waliyachagua waaminisha hivyo mashabiki wao, ndio maana hata wao wanakuwa wazito kuitikia kwenda uwanjani.
Lakini unaiona Yanga ikivuka katika hatua hii na kuingia katika makundi, kwa sababu engineer aliwaaminisha kwamba kwa msimu huu wamesajili timu bora zaidi.
Of course ukiangalia Yanga sio kwamba ni timu ina kikosi kibaya. Yanga bado ni bora, ukiwatoa watu wachache sana utagundua Yanga bado watu wake ni wale wale, si ndio? Na Yanga ilikuwa tu inapotezewa umaarufu wake na kocha Romain Folz ambaye alishindwa mwenyewe kuimanage Yanga vizuri kama mwalimu, kutengeneza squad yake ambayo itakuwa inampa ushindi wa 100%. Matokeo yake kikosi kikawa kimemshinda. Ndio maana unaona kuna wachezaji wazuri walikuwa wanakaa nje mpaka mashabiki wanajiuliza, na hata na management walikuwa wanajiuliza, yani why acheze huyu na sio huyu, why hao wanakaa nje na hawachezi. Kuna wachezaji kawafanya pale Yanga wamekuwa wa kawaida sana, yani hawasikiki, hawaonekani, wamekuwa ni wa kawaida sana, lakini ni mifumo yake, na ndio maana unaona hata enzi zake alikuwepo Azizi Andabwile na ameonekana, na kuondoka kwake mashabiki wa Yanga wengi wamefurahishwa sana, na ndio alikuwa anamwambia mtu mmoja, ingetokea mashabiki wameambiwa jamani, sasa Romain Folz huyu hapa, sasa kila mtu amtie kibao, mashabiki, kila shabiki angetamani kwenda kutia suna, angalau amuonje kibao, kwa sababu kama Romain Folz kuondoka pale Yanga, mashabiki wengi wao wanaona kama wametuliwa mzigo wa misumari ama wa miba vichwani mwao. Kwa hiyo mtu pekee labda ambaye anaweza kuwa kaguswa na kaumizwa sana na kuondoka kocha labda ni Azizi Andabwile, sababu yeye ndo alinufaika kipindi cha Romain Folz kuliko walimu wengine. Lakini mashabiki nafikiri na hata management wamefurahi kwa sababu pia alikuwa hawaonyeshi lile soka la Yanga ambalo watu wamelizoea, kampa kampa tena watu hawazioni, lile pira fulani hivi la pira popcorn, watu gusaachia watu waone vile vitu.
Pila popcorn.
Kwa hiyo Yanga wana kikosi kizuri, ni mwalimu ndo alikuwa kakibaka kile kikosi, alikuwa anakibemenda kikosi mwalimu.
Mwalimu Romain Folz alikuwa na kibemenda kikosi cha Yanga.
Kile kikosi cha alikuwa anakibemenda vizuri.
Hamis MKOA, na tumalizie hii katika Sport Diary muda na wakati kama huu. Nimesikia baada ya Yanga kurejea kutoka nchini Malawi, wakati Shabalala anatua pale, mashabiki wa Simba walikuwepo na mashabiki wa Yanga walikuwepo. Kuna mmoja akasema kwamba Shabalala hana furaha, anataka kuondoka Yanga. Hizi mezani kwako zimekufikia, na kama zimekufikia umepata taarifa zipi kuhusiana na Shabalala?
Na nimesikia pia kapteni hana furaha. Kapteni anaona kama pale kayakanyaga. Kwa hiyo anatamani akaitafute furaha kwingine. Na of course ni maisha ya mcheza mpira. Mcheza mpira yoyote mchezaji, hata kama anacheza Manchester United apate kikosi namba 1 apate nafasi, atatamani kwenda hata Everton, mradi akapate namba, kama atakuwa na uhakika wa namba, angalau akaonyeshe. Leo namuona Ali Salim Katoro yuko Dodoma Jiji, ndio kipa chaguo namba 1, lakini Simba alikuwa kipa chaguo namba 3 mpaka namba 4 kuna wakati. Kwa hiyo hiyo ndio furaha ya mchezaji kwenda kuaminiwa na kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa hivi wamempa jina, wanamuita man of the bench. Kwa hiyo kule alikuwepo panga pangua, watakuja wageni, watalipwa mamishahara, watafanya nini, lakini mwamba alikuwa anauma, anacheza kikosi cha kwanza. Ulikuwa uyagusi shavu la kushoto la kulia ugusi, ni wazawa, hata aje nani, walikuwa wenyewe wageni, mwisho wa siku ndo anaomba poa, anaondoka. Lakini sasa hivi kule imeonekanika anakaa bench. Hatujajua ilikuwa ni Romain Folz ndo hakuona umuhimu na mchango wa kapteni Zimbwe ama ni nini, lakini mimi naamini Zimbwe bado ni mchezaji mzuri, na hata pale Yanga akiaminiwa anacheza, na mimi nataka kuamini chini ya Patrick Mabedi ama yoyote yule atapanga kikosi siku ya Jumamosi, panga pangua, kapteni anaanza, sio mtu wa kukaa benchi yule. Na hata mimi nitafurahi nikiona anatafuta furaha yake, kwa sababu nasikia sasa hivi anatamani kwenda hata Singida akacheze kule, kwa sababu apate nafasi.